Neema kwa ajili yako leo ya kukusaidia kupigania muujiza wako. Somo ambalo nimelifundisha vipindi vitatu vilivyopita na leo ni siku ya mwisho, Fighting for your Miracle. Naitwa Amon Lukama, askofu mkuu wa kanisa la RGC Tanzania. Nipate kwa namba za simu 0655 84 75 74. Na ukinitafuta katika Facebook account yangu naitwa Hope Preacher, na Mungu atakubariki. Tumeona ya kwamba hakuna kitu kizuri ulichonacho ambacho shetani hawezi atafurahia. Chochote ulichonacho ambacho ni baraka ya Mungu, the devil will fight it. Kumbuka tuko hapa duniani tunapigana vita. Napenda mhubiri mmoja anaitwa Duncan Williams alizungumza point moja muhimu sana. Akasema, in this world you don't get what you deserve, but you can only get what you can fight for. Hupati unachokistahili, lakini unakipata kile ambacho unaweza kukipigania. Kwa hiyo kupigana kwa ajili ya muujiza wako ni must, ni lazima. Hata kama unasema mimi sitaki vita, dunia hii ni dunia ya vita. Ukikaa tu hivi watu watakusema, watu watakuwazia mabaya, mashetani yatakufanyia vitu vibaya. Kwa hiyo lazima udevelop spirit of fighting, lazima uwe fighter, uwe mpiganaji. Na maandiko yanasema kwamba alieko ndani yetu ni mkubwa kuliko yale katika ulimwengu. Tunapigana katika position ya mamlaka. Kristo alipokufa alikufa pamoja na sisi, alipozikwa alizikwa pamoja na sisi, akaketi juu pamoja na sisi, akatuketisha pamoja na yeye. Kwa hiyo tunapigana katika ufahamu ya kwamba sisi ni washindi. Haleluya. Na nikupe mambo matatu ya kusaidia namna ya kupigania muujiza wako. Namna ya kupigania muujiza wako. Jambo la kwanza, lazima ubadilishe mtazamo wako. Uwe na the right perspective. Maandiko yanasema aonavyo mtu katika nafsi yake ndivyo alivyo. Ili upiganie muujiza wako, lazima ujiposition kwenye akili zako kwamba wewe ni mbarikiwa, kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu, ya kwamba Mungu anakuwazia mema, ya kwamba Mungu atakupigania. Jikubali, tangaza ushindi katika maisha yako. Mawazo yako yanaamua vitendo vyako, na yanaamua mwelekeo wako. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako, muujiza wako utakuja. Lakini jambo la pili, don't give up, usikate tamaa. Vita ni kali, lakini ushindi upo. Bwana atakutetea na utapambana mpaka utakapopokea ule muujiza wako, na ukiupata ushikilie kabisa, usikate tamaa. Mlango mmoja ukifungwa, mlango mwingine utafunguka. Na Mungu anasema adui zako akija kwa njia moja atawatawanya kwa njia saba. Don't give up. Haijalishi umepoteza mara ngapi, lakini this time you are going to win. Utaenda kushikilia huo muujiza wako. Lakini jambo la tatu ambalo la kusaidia kusoma katika Waefeso 6:12, maandiko yanasema kuanzia mstari wa 10, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana. Tumia neno la Mungu, tumia maombi, tumia imani, lakini pia kubali kuishi maisha matakatifu. Ni silaha kubwa sana ya kumshinda shetani wakati unapata muujiza wako. Dhambi humpa shetani kibali cha kutawala, lakini unapotubu mbele za Bwana, kusimama kwenye haki ya Mungu, Mungu anakupigania na kutetea. Mungu aulinde huo muujiza wako wa watoto. Mungu aulinde muujiza wako wa kiafya. Uwe salama katika mikono ya Bwana. Kumbuka ya kwamba Mungu anakuwazia mema. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakutakia mema ya Bwana. Amen.